Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Ijumaa karimu ndugu zangu nyote Waislamu. Kitu cha muhimu ni kwamba wabunge wetu na magavana wanatuchezea sisi akili, ndugu zangu, kwa sababu walipokaa katika vikao wakasema Joho ndio atakuwako kingpin wao. Wabunge si raia, wabunge. Angalieni vita vinavyokuja, wabunge wote wa pwani walikaa pamoja mpaka kina Aisha Jumwa wakapitisha kwamba Joho ndio atakuwa nani kingpin wao. Leo raia achezewa akili, raia achezewa akili wa Kwale na wa Mombasa. Yaani wa Mombasa kwambia Joho ndio kingpin wao, kule wakwambia hawamtaki Joho. Na wabunge wa Kwale waliwahi kukaa na wabunge wote wa pwani wakasema Joho ndio kingpin wao. Wewe huoni hii ni siasa ya kumfanya Achani arudi kipindi cha pili? Hii si siasa ya kumfanya Joho awe popular, a. Hii ni siasa ya kumpika Achani, kwa sababu Achani anapozungumza ataonekana huyu ndio msemaji wa Kwale. Lakini hawa wote wako kazini, Joho, Achani wako kazini. Na hili liko wazi ndugu zangu, ni kwamba Rais William Ruto mtu wake atakayemfanyia kampeni kikweli kweli ndani ya pwani ni Ali Hassan Joho, si Mvurya. Mvurya hazungumzi wala hajui kuzungumza, lakini Joho ndio anapikwa, ndio ashapikwa, ajulikana atakayeuza sera za William Ruto. Wote hawa ni wafanyikazi wa William Ruto. Joho, Mvurya, Achani, wote hawa ni wafanyikazi wa William Ruto, wanamtumikia William Ruto. Sasa swali kubwa, wewe Mkwale, Mvurya amekuwa kwa governor, wako na pesa za titanium. Wangapi walipata mpaka kesho asijatoka kule treasury? Hamwambii yeye Mvurya, hamwambii Rais Ruto alo katika department hiyo ya mining. Ankuja Ali Hassan Joho, department ile ile alitoka Mvurya ampate Ali Hassan Joho. Mbona hawawapatii pesa ndugu zao wa Kwale za mining? Mvurya akamsukuma Joho, bana, mimi hapa nilishindwa, wewe naye afanye. Sasa nyinyi wa Kwale mwachezewa akili tu na hawa. Leo watolewa viongozi Mombasa, achane na Joho, kule nako wapikwa raia. Kule Kwale ni raia wanaambiwa Achani ndio mche mwenye. Sasa mwachezo akili raia, hii ni siasa ya kumfanya kwamba Achani arudi kipindi cha pili bila pingamizi. Wale kina Boga wawe hawatambulikana, wale kina Boga siasa yao ni ya kuokoa mwananchi pia vile vile, kina Hamadi Boga. Kwa hiyo hii siasa ndipo ukaona viongozi wa Kwale wamenyamaza, kina Issa Boy, kina nani wamenyamaza kwa sababu wanajua hii ni siasa ya kumpika Achani na hii ni siasa ya kumfanya Joho awe popular. Kwa hiyo utawaona ndugu zetu wengi mapovu ya watoka, kina Lela Nyaye MCA wa Changamwe Lela, povu la mtoka, Mama Zamzam povu la mtoka, sijui huyu wa Kadzandani povu la mtoka. Nyinyi hamzimi wala hamuwashi wala Joho mimi sioni, kwa sababu Joho ndio atakayepatiwa bahasha kubwa na William Ruto ya kumuuza wapi? Pwani nzima. Lakini mimi nawaambia kama Joho angelikuwa ni mwanamume angeliunda chama chake. Kama kweli ingekuwa Joho ni mwanamume angeunda chama chake. Leo angalia paa hakushauri yoyote Kingi amepeleka kwa William Ruto, kumaanisha hawa kina ndugu zetu kina Babangida kina Albaiti walikuwako si chochote si chochote, kwa sababu ile paa ilikuwako ni kampuni ya nani? Ya Kingi. Ni paa ni kampuni ya Kingi, ashauri nini? Ndio nawaambia hii ni biashara wanaoifanya Kingi na rais. Alafu sasa Joho, kitu ambacho mimi amenisinya nacho, angeliunda chama. Na mimi nina imani Joho kama angeliunda chama, kwanza wabunge sita wa hapa Mombasa County angeliwapata, pamoja na women rep angempata, akaenda Kilifi angezoa. Sasa angekuwa popular kushinda Kingi, lakini akili hiyo Joho hana, Akili yake yeye Joho ni kama noma iwe noma. Hii ndo akili yake, si akili ya kujiuza kisiasa. Na angepata kicheo rahisi sana kwa William Ruto Joho, kama angelipata wabunge wote pwani nzima Joho, si angelikuwa kwa popular, angeitwa. Lakini sasa Joho hivi vyake ni vichekesho, hivi vyake nini ni vichekesho. Ndugu zanguni, mimi nasikitika, nimempigia mbunge wa Mvita Bwana Boy Scout na waziri Bwana Mbwarale, nimemtumania nakala hii, na ndugu yangu Senator Mohamed Faki nimemtumania nakala hii, kwamba leo iweje Mvita sub county shule za kibinafsi zimepandisha alafu pesa hizi zimepitishwa na county government 30% kuanzia grade 1 mpaka grade 9 wameongezewa 130%. Ushahidi wapo. Mvita sub county wameongezewa mgao pesa mwanafunzi kuanzia grade 1 mpaka grade 9 130%. Hii nakala nayo Mheshimiwa Mbwarale, Mheshimiwa Senator Mohamed Faki, raia wanaumia. Boy Scout, wewe si ndio mbunge wa Mvita? Sikukupigia simu mimi kuhusu masuala yake kwamba wananchi wanaumia. Kwa hivyo wananchi wa Mvita hamujui kiongozi ni nani atakasema, lakini Boy Scout si kiongozi. Kama mimi nampigia simu hashiki, wananchi wake wa Mvita wanaumia. Boy Scout ana imani na nyinyi wana Mvita. Nimempigia Waziri Mbwarale mpaka hii nakala ako nayo hii, nimemtumania Mbwarale ameshindwa kujibu, kumaanisha masala ni ya kuumiza raia, na Mbwarale ameyakubali, pana saini hapa ya county government. Mheshimiwa Faki senator, nimemtumania seneta hii nakala hajanijibu mpaka sasa. Sasa tuna viongozi. Mimi kitu chengine, wakazi wa Mvita nawaambia, huu ndio wakati mahususi wa kujua kiongozi atakayewafanyia kazi. Leo kama wananchi wa Mvita wanalia kiasi hichi, eh? Kina mama wanalia, wamenifuata mpaka wakanipatia nakala hii. Kina mama wa Mvita wanalia na kina baba wanalia. Nikawaambia nitampigia Boy Scout. Boy Scout ashiki simu. Nikampigia Bwana Mbwarale ashiki simu. Hawa kaunti ndio wamefeli. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi nashangaa kama Treasury Square, nyumba ya county government, pia nayo yakosa moto. Pia nayo yakosa moto. Hata generator pia hawana county government. Jamani aibu mwatute. Jamani pigia simu njoo profesa hapa Treasury Square. Alafu tuna waziri wa pesa wa finance Bwana Evans. Vipi Bwana Evans na pale mahali panaingiza pesa mashindwa kununua hata? Bwana Mohamed Osman, vipi masala haya? Alafu tukisema moto wapotea potea, gavana iwaje iwatukejele kwamba Mombasa nzima, Kenya nzima. Treasury yakosa moto, hata generator hamuna. Aibu. Mheshimiwa gavana aibu. Waziri wa finance Bwana Evans aibu. Hamuoni ndio kakwambia Mheshimiwa gavana. Baadhi ya mawaziri wanakubwaga. Baadhi ya mawaziri wanakubwaga. Kitu chengine, wakazi wa Mombasa County, wallahi itakuwa ni aibu. Mimi naulizwa wale wote walikuwa wakipigania useneta Mombasa wako wapi? Nimeulizwa Mohamed Amiri ameingia mitini. Ndugu yetu Hamisi Mwaguya ameingia mitini. Sasa kumaanisha huyu Mohamed Faki kikita ashakichukua tena mara ya pili. Kama Mohamed Amiri ameingia mitini hajulikani yuishi nchi gani. Hamisi Mwaguya ameingia mitini. Nani atakayeshindana na Mohamed Faki? Hamisi Mwaguya ameingia mitini. Hamisi Mwaguya ameingia mitini. Mohamed Amiri ameingia mitini. Sasa mwatuletea sarakasi, sijui ali nani ataka useneta. Ndugu yangu Ali, nenda ukaanze na MCA. Ali Kubo, anza MCA ndugu yangu, useneta uwezi wewe.
Wala huna shii wewe za useneta, anza na MCA Alikubo. Ndugu yangu, hawa watu watakula pesa, pesa zako unavyozipata kidogo hivi watakuramba. Kitu chengine, nampa tahadhari wananchi wa Mombasa County, tujue namna ya kuchagua viongozi. Wallahi itakuwa ni masikitiko kama tutaregesha viongozi hawa hawa kututesa. Mwisho, nampongeza ofisi ya ndugu yetu Mohamed Ali, njia aliyotumia Mohamed Ali ya kugawanya vyakula. Mimi nimefurahi na njia aliyotumia ndugu yangu Mohamed Ali hapa kwangu Sportsman. Amekuja msikitini, watu wanaswali, alipomaliza kuswali anapeana chakula ndani ya msikiti, si kwa maholi. Mahali pa Mtume alikuwa akifanya mambo yake Mtume wa Waislamu ni ndani ya msikiti. Mimi Mohamed Ali nimempiga saluti kwa vyakula kupeana katika msikiti, watoka kuswali wapatiwa chakula. Ndugu yangu Adesh na kupiga saluti, lakini mimi sikupata futari. Adesh sikupata futari. Ndugu yangu Spika Harub Katri, una deni langu Harub wewe. Kama utanipa leo, Ummul Kiyama utanipa Harub. Wajua wewe Harub una deni langu. Na Ramadhani yaisha Harub. Kama Harub hutanilipa sasa, utanilipa Ummul Kiyama deni langu Harub Katri. Wewe mwenyewe wajua unakwambia nini? Ndugu yangu wote walikuwa kwa Ulaya, ambao wako Ulaya, nawaambia nataka futari. Ndugu zangu wote wa Ulaya, nchi yoyote ya nchi za Kiarabu, maka najua siku hizi ndugu zangu kwa hamulali mchana, nyinyi ndio mwalala, usiku hamlali kwa mabomu, lakini mimi nadai iftari. Kuna dada zangu wengi wako kule nchi za Kiarabu, Uingereza, nawaambia mimi nataka iftari. Ramadhani hii, Ramadhani yaisha, Idi, nataka iftari. Omar Shalo, mimi nataka iftari. Makata nataka iftari. Shukran sana.